Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na playlist yetu ambayo tumesema tutakuja kujifunza namna gani ya kuconnect HTML form na database na kuona namna gani ambavyo PHP inafanya kazi ya kuweza kuchukua data, kupeleka kuhifadhi katika database, kuretrieve data kutoka katika database na kuziweka katika web page na mambo mengi ambayo tutaweza kujifunza hapa kati. So kama unahitaji kuweza kujifunza na kuona jinsi gani ambavyo web page zinachukua data kutoka kwa user na kupeleka kwenye database na kuhifadhi na kuweza kuzivuta pale zinapohitaji, basi playlist hii inakuhusu sana. Na kama nilivyotangulia kusema katika video iliyopita kuwa siendi kufundisha PHP kama tulivyozoea katika YouTube channel yangu, tunakuwa na mafunzo mbalimbali ya programming language, bali nitakwenda kuitumia tu na vile vitu ambavyo nitakwenda kuvitumia nitaweza kufahamisha line by line ili tusiweze kumwacha mtu yoyote nyuma. So video hii ya leo ni kuweza kuset mazingira yetu ya kompyuta yetu yaweze kuwa supported na kile ambacho tunakwenda kukifanya. Maana yangu nini? Tunahitaji kuwa na XAMPP. Nitakwenda kuambia XAMPP inatumika kwa ajili ya lengo gani, VS Code Editor kwa ajili gani, lakini vile vile na browser. Basi tutakuwa tumemaliza kwa ajili ya kufanya hiki kitu ambacho tunatarajia kwenda kukifanya. So hapa kama unavyoona katika kompyuta yangu nipo katika browser, na mimi tayari kwenye kompyuta yangu nimeshakuwa na XAMPP kama hivi ambavyo unaona, nikisearch XAMPP inakuja hii hapa, lakini vile vile nikisearch VS Code Editor nipo nayo, na tayari kuna video ambazo nimeshafahamisha jinsi gani ya kupata vitu hivi for free kabisa, unaweza kuvitumia katika masuala mazima ya web development. So nitakuwekea link katika description, lakini moja kwa moja acha nikuoneshe haraka haraka jinsi ambavyo utaweza kupata vitu hivi for free, kuweza kudownload na kuinstall. Hakuna process kubwa, just ni kuinstall tu kama kawaida unavyoinstall program nyingine. So ukija katika browser yako unaweza kuja kusearch ukaandika hapa XAMPP download, then ukiclick enter, link ya mwanzo ndio ambayo utahitajika kuweza kuingia. Utaklik hapa download XAMPP. Baada ya hapo utapelekwa katika official page ya kuweza kudownload XAMPP. Utaangalia hapa kwa watumiaji wa Windows. Kwa hiyo hapa kuna download 64 bit na size MB hizi hapa, so utaklik hapa na kuweza kudownload. Lakini pia XAMPP for browser utakuta wale wanaotumia Linux, utakuta wanaotumia operating system X utakuta hapa. So wewe mwenyewe na operating system ambayo unaitumia, wengi wetu tunatumia Windows, so utakuja utaklik hapa. Mimi kwa vile nipo nayo sitoweza kudownload, tayari nipo nayo. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kufahamu jinsi ya kudownload na kuinstall, nimekuwekea link katika description ya video hii. Kama hautoweza kufahamu pia video hiyo, basi utaniambia ili nije kurekodi video nyingine tuweze kufahamishana vizuri jinsi ya kuipata XAMPP na kuinstall katika kompyuta zetu. Lakini vile vile nimekuwekea video nyingine ya kukufahamisha XAMPP ni kitu gani, XAMPP tunakwenda kuitumia wapi. Pia nilishawahi kuelezea XAMPP inafanya kazi gani haswa. So pia utaweza kuangalia video hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi na kufahamu kuhusu hii XAMPP. So baada ya hapo pia kuna hii VS Code Editor. Kwa ukisearch tu hapo, ukiandika kwenye browser yako VS Code Editor download, ukiclick enter tayari utaingia katika hii official site yao ya kwanza kabisa. Link ulioletewa na Google Search Engine, utaclick itafunguka hapa. Utaangalia wewe ni mtumiaji wa operating system gani, macOS, Linux ama Windows. So utachagua kama ni Windows, utaklik hapa kama unavyoona supported by Windows 10 and 11. So ukiklik hapa moja kwa moja itaanza kudownload, lakini mimi tayari nipo na VS Code Editor kama hivi ambavyo unaona, kwa hiyo sitohitaji kuweza kudownload hii, lakini hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudownload. Na hatua za kuinstall ni rahisi sana, just kwa kuclick to next, next, then finish, utakuwa umemaliza. Lakini pia hapa kuna maelezo mazuri ambayo unaweza kuyapitia ukaona top extension katika hii sehemu ambayo utaletwa hapa baada ya kudownload VS Code Editor. So unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunavihitaji sana editor yetu, lakini kama wewe tayari una editor ambayo unaitumia kwenye kompyuta yako haina shida, unaweza kutumia hiyo hiyo, sio lazima utumie VS Code Editor. Lakini vile vile tunahitaji kuwa na XAMPP. Sasa nachukulia kuwa umesha download XAMPP na umesha install katika kompyuta yako na tayari kwa ajili ya kuendelea. Sasa XAMPP kidogo ina changamoto, muda mwingine unaweza kukutana na error pale ambapo unafungua XAMPP yako, sababu utakapofungua itafunguka hii panel unaiona hapa, inaitwa XAMPP control panel. Hii tutakwenda kuwasha Apache na MySQL, tutakwenda kustart hizi. Sasa kabla kustart, hapa chini kuna maelezo unakuwa unaletewa kama kuna error yoyote katika hii XAMPP yako utakuwa unaonyeshwa hapa. Kama mimi sasa hivi kuna hili tatizo ambalo watu wengi limekuwa likiwakuta pia na wanashindwa jinsi gani ya kuweza kulisolve. Na uzuri hizi error zinakuelezea na unaelewa. Inakwambia hapa problem detected, port 300, I mean 3306 inatumika. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuifungua MySQL na ikaweza kustart bila ya kuconfigure port. Sasa hapa kuna njia kadhaa.
Utahitajika kwenda kuzima hiyo port ambayo inatumika, ambayo tutahitaji kuitumia sisi katika XAMPP kwa MySQL, au uweze kubadilisha port number ili utumie port nyingine na uache hiyo port ambayo inatumika itumike hivyo hivyo. So wewe mwenyewe kulingana na matumizi yako, lakini mimi nitakwenda kuizima moja kwa moja kwa vile sina matumizi nayo kwa muda huu. So kuweza kuzima, ukija tu hapo kisearch service katika kompyuta yako, sehemu ya search hapa, utakapofungua service, nahitaji nikazime hii port ili kusiwe na shida yoyote. So service utakapofungua itafunguka kama hivi, utashuka katika hizi service mpaka sehemu ya M. Angalia hakuna hii service ya MySQL, utaona ina run kama hivi ya kwangu. So hapa moja kwa moja niki right click, niki stop, ita stop na hii port ambayo ilikuwa inatumika nitaweza kuipata. Kwa hiyo hapa sasa hivi nikifunga hii, nikifungua tena XAMPP, sitegemei kuniletea ujumbe ule. So XAMPP kama unavyoona tayari hamna ule ujumbe ambao mwekundu tuliopata awali kuambiwa kuwa port inatumika, kwa sababu nimesha izima, nimesha stop. So hatua inayofuata ni kuweza kustart Apache na kustart MySQL. Apache inatumika kwa lengo gani? MySQL inatumika kwa lengo gani? Nitakuelezea muda so mrefu. So kwanza tu start kama hivi ambavyo unaona imeondoka start, imekuwa stop, na kwako inatakiwa iwe hivyo. Lakini pia MySQL nayo start, utaona imeondoka start, imekuwa stop. So kama hivi ambavyo unaona, baada ya kufanikiwa kufanya hivi, kwa sababu muda mwingine inakuwa inaleta error, na kama utakutana na error yoyote utashindwa kuweza kuitatua, niambie katika sehemu ya comment nije kufahamisha error hiyo inatatuliwa vipi, au nitafute inbox nitumie screenshot ya hiyo error ambayo umeipata niweze kukusaidia kuweza kutatua hiyo error, na tuendelee sambamba katika playlist hii ya kuona jinsi gani ya kuconnect basi HTML database na kutumia PHP as a backend language kwa ajili ya kuconnect front end na database yetu. So kabla ya kuweza kuendelea, wacha nikuelezee kwa ufupi hii Apache na MySQL tulizozistart zinakwenda kufanya kazi gani na XAMPP tunaitumia wapi. Apache hii ni web server na ndio ambayo inafanya PHP ifanye kazi kwenye browser. Kama unavyofahamu, PHP ni lugha ambayo ya server. Kama ulikuwa ufahamu, basi tambua hivyo. Kwa ili kuweza kuifanya ifanye kazi na idisplay katika browser zetu, kile ambacho tutakifanya katika language hii ya PHP tunahitaji server. Sasa Apache ni web server ambayo itaifanya PHP yetu, kodi zetu za PHP ziweze kuonekana katika browser. Na hii MySQL ndio database server ambayo itahifadhi data zetu. Tutakwenda kutengeneza database, tutaona hapa jinsi gani ya kufanya hivyo. Utakapokuwa tu na hii XAMPP, basi vitu hivi viwili utapatiwa. Utapatiwa Apache web server ambayo utaitumia as a local server instead ya kuhost hii page yako ambayo utaitengeneza na kuona language ya PHP, kodi zako zinavyofanya kazi katika server ambazo zinapatikana mtandaoni huko. Basi unaweza kutumia local server ambayo XAMPP inatupatia ambayo ni hii Apache kuweza kuhost hizo page zetu. Lakini vile vile MySQL nimekwambia ndio ambayo tutakwenda kutengeneza database yetu na data zetu zitahifadhiwa katika database hiyo. Kwa hiyo MySQL ndio database server yetu tutakuwa kwenda kuitumia. Kuhakikisha zote hizi zina run kama unavyoona hapa, zote tumesha start zina run. Hiyo ni hatua ya kwanza kubwa ambayo unatakiwa uweze kupiga. So baada ya hapo kuna issue nimekwambia unaweza kukutana nazo, lakini kuna njia ya kuzisolve, wala usiogope, ni issue za kawaida kwa kuweza kutumia XAMPP kwenye kompyuta inakuwa zinajitokeza, ni vizuri kuzitatua. Then twende tukatengeneze folder ndani ya htdocs. Unapo install XAMPP inakuwa inatengeneza folder lake. Mfano mimi nilipo install folder ambalo nimelitengeneza la XAMPP, baada ya kuinstall inajitengeneza automatic, okay? Utakuja utalikuta sana linakuwepo katika this PC local disk C, unalikuta hapa XAMPP ili hapa sana linakaa hapa, labda huo umeweka location nyingine wakati pale ambapo una install, lakini sana utalikuta hapa katika local disk C. So njoo zako katika hii local disk C, fungua hili folder la XAMPP, tafuta folder ambalo linasomeka htdocs. Hili hapa la kwangu nimeliona htdocs, ndio folder ambalo tunalihitaji, na folder hili ndilo ambalo tutaweka basi hizo web page zetu ili basi ziweze kupatikana tutakapoandika kodi zozote katika language ya PHP tuweze kuwa na uwezo wa kuziona output katika browser zetu. Yani server yetu tunaenda kuhost web page zetu humu katika hii Apache web server. So utaingia humu ndani utakuta kuna file nyingine humu by default ambazo zinakuwemo as a sample za XAMPP utazikuta. Then tutakwenda kutengeneza folder yetu sisi wenyewe. Tunaweza tukafuta hizi zote, hatuzihitaji.
Ndani ya htdocs, okay, tunakwenda kutengeneza folder yetu. So new folder, mimi nitaliita folder langu my form. Okay, kumbuka jina la folder yako, mimi nimeita my form, unaweza kufuatilisha hivi hivi kama nilivyofanya mimi. Then kinachofuata ni kuweza kufungua VS Code editor yetu. VS Code editor hii hapa. So moja kwa moja folder ambalo tunahitaji kulitumia katika VS Code editor ni lile folder ambalo tumelitengeneza huku katika htdocs ndani ya folder letu lile kubwa la XAMPP. So katika VS Code editor yangu mimi nitatengeneza folder, open folder ambalo ni lile ambalo tumelitengeneza katika htdocs, tumeliita my form. So nitakuja katika XAMPP, then nitatafuta htdocs hii hapa, my form hii hapa. So nitaingia humu ndani, then nita click select folder na moja kwa moja litafungukia katika VS Code editor ya kwangu. Trust the author, yes. Tayari nipo katika folder hili la my form. Nitakapoandika file yoyote ile kama ni ya PHP ama HTML, tayari zitakuwa zinapatikana humu ndani ya folder hili la my form ambalo linapatikana katika folder la htdocs ndani ya folder la XAMPP. Natumai tunakwenda sambamba na tunaelewana vizuri. So baada ya kuweza kufanya hivi, wacha tutengeneze faili yetu ya index. Kwa hiyo hapa tutaandika index. Natumai sote tunajua jinsi ya kutumia hii VS Code editor. Kama haufahamu, nimekuwekea link katika description, unaweza kujifunza kupitia video ambazo nimefahamisha. So tutengeneze faili yetu index.php. Hakikisha unamalizia na extension ya .php, index.php not .html, malizia na .php. Baada ya hapo tayari faili yetu itakuwa imefunguka kama hivi, kama unavyoona. Kwa vile tumetumia extension ya PHP, VS Code editor yako kwa mara ya kwanza itaanza kudetect kuwa unakwenda kufanya kazi na PHP language. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasuggest extension mbalimbali uwe nazo, inaweza zikakupa maelezo mbalimbali kuhusiana na updates zilizofanyika, fix tofauti, unaweza ukazipitia, lakini haina haja. Kwa hiyo tayari index.php file yetu tumeitengeneza, na moja kwa moja hapa wacha tuweze kuweka HTML structure yetu. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida, doctype, utaandika kama kawaida kodi zako za HTML. So mimi nitaandika haraka haraka, natumai sote tunajua language hii HTML inavyofanya kazi na kuandikwa. Kama haufahamu pia ninakuwekea link katika description ya video hii kama unahitaji kujifunza HTML from the scratch kabisa na kuwa mzuri, unaweza kwenda kutazama hiyo playlist ambayo nitakuwekea hapo link yake katika description. So title yetu wacha tuiite my form, then dash step 1. Ndio kwanza tupo katika hatua za kwanza kabisa, tunakwenda kuconnect HTML faili zetu na database kwa kupitia PHP. So baada ya hapo tutengeneze body, simple web page tu hii ambayo tutakwenda kuangalia, je, PHP yetu inafanya kazi vizuri na tumeihost vizuri katika web server ya Apache katika local host yetu, I mean computer yetu. So moja kwa moja wacha tuweke heading 1. Heading 1 tuweke mfano just maneno tu, my form server test. Naenda kutesti server yetu, je, tayari tumeifikia na tuna uwezo wa kufanya nayo kazi. Then paragraph hapa tutaonyesha ikiwa PHP inafanya kazi. Siku na saa itabidi ionekane, na siku na saa ionekane vipi? Tunakwenda kuandika sasa kodi zetu za PHP. Nimekwambia siendi kufundisha language ya PHP na kwenda kufahamisha watu namna gani ya kuconnect wale ambao wanahitaji na wamekuwa wakipata shida. Kwa hiyo PHP tunatakiwa tuiandike ikiwa ndani ya hizi bracket, I mean hizi kama unavyoona. Then hapa tuandike echo. Echo inatumika kuweza kuprint out ujumbe fulani katika screen, katika web page zetu. So hapa nimetumia function hii ya date. Kwa moja kwa moja hapa nitakwenda kutoa siku, mwezi na mwaka wa leo, lakini vile vile nahitaji kuona sasa hivi ni saa ngapi, lakini pia ni dakika ngapi na sekunde ngapi. Kwa hapa just nimeweza kuandika tu kodi za PHP. Unaanza na hii question mark, unaandika PHP, usisahau kufungua na hii less than sign. Then baada ya hapo echo inatumika kwa ajili ya kuweza kuprint kitu kidisplay kule tukione, lakini date ni function ambayo tunakwenda kuona muda.
Current time ambayo ipo kwa sasa, na kila tukirefresh itakuwa inabadilika kulingana na muda ambao upo kwa sasa katika kompyuta hii. So tayari, then baada ya hapo nikiweza kusave file yangu, Control S. Nikija sasa katika browser yangu, mfano nakuja hapa naika browser yangu, nahitajika kuweza kuaccess sasa hii faili yangu ambayo nimeitengeneza ambayo inapatikana katika my form folder ambayo ni hii, inaonekana hivi ikiwa na extension ya .php, inapatikana katika htdocs. So nikija katika browser ili kuweza kuiaccess, tunakwenda kutumia URL ya localhost. Kwa vile tumeshaiweka kule katika Apache web server na Apache ina run vizuri katika XAMPP yetu, kwa tukiandika hapa https, I mean ps, unaweka colon slash slash local host, andika kama hivi ambavyo naandika mimi slash my form kulingana na folder lako kile ambacho umeita slash. Ukiandika hivyo, ukiclick enter, tayari itafunguka hii faili yetu hapa, lakini hapo unaona your connection is not private, attackers may be trying. Okay, hakuna shida yoyote, wacha tuweze kufanya. Okay, instead ya kuweka s hapa kwenye https tuondoe s na sasa tu click enter. Ya, kama unavyoona tayari fomu yetu ile index.php inaonekana. Kama unakumbuka tuliweza kuandika heading iwe ni my form server test, ikaja paragraph 1, hapa tutaonyesha muda, halafu hapa tukaweka kodi zetu za PHP. Na ukiangalia katika browser yetu my form server test paragraph yetu hapa itaonyesha ikiwa PHP inafanya kazi, siku na saa. Hii hapa ndio siku ya leo, saa ya leo, mwaka huu ambao tupo nao. Na ukiangalia huku tumeweza kuaccess kwa kupitia hii localhost. So hakikisha unaandika HTTP bila ya kuweka s, then colon kisha slash slash localhost slash myform slash. Hata ukiandika hivi localhost slash myform slash pia unaipata, lakini vile vile unaweza kuandika HTTP colon slash slash then localhost, ukaandika colon, ukaandika port yako namba, mfano 8080 ndio ambayo inakuwa sana inatumika port hiyo, then ukaweka slash myform slash, pia utaweza kupata ile faili yako ya index ambayo ipo katika folder hilo ambalo umeli access, mfano sisi la myform. Hata kama tupo na faili zaidi ya moja, itakwenda kuchukuliwa ile faili ya mwanzo ambayo tumeiita index mfano .php. Hata kama kutakuwa kuna faili ya contact.php, basi faili ya kwanza itakuwa display katika page yetu ni index ambayo tumeiandika kwa jina hilo. Baada ya hapo tunapiga hatua kidogo kidogo na jaribu kwenda taratibu ili kila mmoja aweze kufata hizi hatua ambazo nazipiga na aweze kunielewa kile ambacho nakifanya. Hapa kikubwa ambacho tumekifanya ni just kutest tu server yetu na run vizuri na page zetu tunazipata vizuri kule ambapo tumeziweka katika htdocs, tumezihost huku na kweli tunazipata. Kumbuka kuweza kuweka extension ya .php, sio .html, .php. Ukiweka .html unaweza usizione katika browser hizo kodi zako ama iko ambacho ulikiweka kidisplay. Okay? Ama unaweza pia usione zile PHP kuweza kudisplay katika page yako. Hii imetokana na language ya PHP. Ikionyesha hapa tayari PHP language yetu inafanya kazi vizuri tu na faili zetu hakuna shida yoyote. So kuona, wacha niweze kuonyesha huu mstari wa PHP kwa wale ambao wafahamu. Hapa ndipo ambapo tumetumia PHP. Okay? Na kikubwa hichi ambacho kinakwenda kufanyika ni ile kudisplay muda. Tumetumia hii function, miongoni mwa function mojawapo ambazo zinapatikana katika language hii ya PHP ni hii ya kuweza kupata current time ya muda huo. Ukirefresh vile vile inabadilika kulingana na muda uliopo. So very simple, natumai na wewe utakuwa umefanya yote haya. Kingine ambacho nahitaji kuweza kukufahamisha baada ya kuona Apache server ilivyofanya kazi yake, wacha tukaangalie MySQL tuna access vipi na tunakwenda kutengeneza database vipi. So katika XAMPP yetu hii ambayo tumeifungua, control panel yetu ya XAMPP, utakuja hapa sehemu hii ya MySQL, katika sehemu inayosomeka admin utaklik hapa. Utakapo click itafungukia katika browser, kuna page itafunguka inasomeka phpMyAdmin. Page hii ni muhimu sana, tutakuwa tukiitumia katika kutengeneza database, lakini vile vile kutengeneza table zetu na kuona namna gani data ambazo zimetoka katika Form zetu tumezileta huku katika database ambazo tunazitengeneza huku katika phpMyAdmin, ambayo inakupatia graphic user interface ambayo inakuruhusu kuweza kutengeneza database moja kwa moja na table zako, kuweka column, kila kitu unamaliza huku huku, instead ya kutumia mfano zile terminal kuweza kutengeneza kule from the scratch kwa kupitia zile command za SQL. Basi tunatumia huku moja kwa moja just kwa kudrag drop kuweza kucreate bila shida yoyote. Hata mtu ambaye hajui SQL basi ataweza kufanya hiki ambacho nitaweza kufahamisha hatua kwa hatua. Natumai itakuwa ni katika video zinazofuata huko mbeleni. Leo hatutaweza kutengeneza table. Just nimekuonesha tu mazingira ambayo tunahitajika kuwa nayo na ndio ambayo tutakwenda kufanya nayo kazi katika playlist hii. So phpMyAdmin ikifunguka itaonekana kama hivi. Hapa ndipo ambapo tunakwenda sasa kutengeneza database yetu. So video inayofuata nitakuja kufahamisha jinsi gani ya kutengeneza hiyo database na kuweza kuweka table yetu tutakayokwenda kuitumia na column na kujua jina la database ambayo tutatengeneza ili kwenda kulitumia. Wacha tuishie hapa katika video hii. Fanya hiki ambacho nimekifanya mimi, seti mazingira yako tayari kwa ajili ya kuweza kufanya nayo kazi PHP na kuconnect database yako na HTML na kuona data ambavyo zinahifadhiwa katika database. So kwa kumalizia, leo tumeweza kufanya setup muhimu ya XAMPP kama tulivyoona, na tumeweza kuiwasha, tumeweza kuitengeneza, tumeweza kufungua folder lile la XAMPP, tukaingia katika folder jingine ambalo linaitwa htdocs. Ndani yake tukatengeneza folder letu na tukatengeneza faili yetu ya index.php na tukaweza kutesti kuonyesha PHP kama inafanya kazi, na kweli tuliweza kuona PHP inafanya kazi vizuri, kodi za PHP zilirun vizuri na tayari inaonyesha kila kitu kiko sawa. So natumai na wewe umefikia step zote hizo, lakini pia tuliweza kufungua phpMyAdmin kupitia katika control panel ya XAMPP yetu kwa kuja hapa katika MySQL na kuclick hapa katika admin. Moja kwa moja tumeletwa katika phpMyAdmin ambao tutaanzia hapa katika video ya pili. Tutakwenda kutengeneza database tukiwa katika hii phpMyAdmin na utaona inavyotumika. Kisha tutatengeneza form sasa ya HTML katika hiyo video ya pili. Kabla hatukuweza kuendelea kuconnect, tutahakikisha tumetengeneza form simple tu ya HTML ambayo itakuwa na input kadhaa tutakazozitumia. User ataingiza data na hizo data tutaziunganisha na database yetu ambayo tutaitengeneza hapa katika phpMyAdmin. So hayo ndio yote ya kuweza kuzingatia. Kama kuna sehemu utakwama, haujaelewa vizuri, naomba niambie katika sehemu ya comment, tuweze basi kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kufata hatua kwa hatua, na jaribu kwenda hatua kwa hatua kidogo kidogo, ili tusimwache yoyote yule nyuma, tuweze kufahamiana vizuri sana. Sina la ziada, asante sana, tukutane video inayofuata. Una maoni, una maswali, niambie katika sehemu ya comment. Video hii inawahusu sana beginner, kwa hiyo hata kama unaona naenda slow sana, basi lengo langu kubwa tuweze kufahamiana na tusimwache mtu nyuma. Imekuwa changamoto sana katika kuconnect hizi web page zetu na database kwa kupitia PHP. Nimeona wacha niweze kufanya hili ili tuweze kusaidia wale wote ambao watakutana na shida mbalimbali za kuweza kufanya hivyo. Kuna mengi ya kuweza kujifunza huko mbeleni, so usikose kuendelea kuangalia playlist hii. Asante sana.